Ya, vipi kaka?
Kama kawa.
Fresh kabisa. Ehe. Leo tunaondoka na content gani?
Ah, ziko nyingi, labda tuanze na
Ah, unaweza ukachagua. Mfano kama mimi ni
mbili tatu.
Niko serious, sio utani. Mfano kama mimi nataka leo nikuchallenge kitu kimoja. Nataka umpe faida za rozari mteja.
Faida za rozari.
Yaani faida zake ambazo mteja
Ukiwa unasema rozari unaonyeshana uhalisia rozari zipi?
Yeah, no. No, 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 no.
Kuna wengine wanajua wakisikia rozari hawaelewi ni nini.
Ni kweli, lakini kwa wewe.
Yaani kipindi hicho unachosema rozari inabidi uonyeshe. Yaani rozari ipoje, maua gani, fulani hivi.
Ya, na mimi ndo maana kabla ya yote nimeanza kusema na kuchallenge. Nione utayari wako. Kwa hapo kama tayari.
Hasa ukisema hivyo ni challenge mimi, una challenge na wateja ambao wanasikiliza, watu wengine ambao wanasikiliza.
Ya, kwa hiyo mimi hapo nisha kuchallenge na challenge yangu moja hapo ilikuwa ni hiyo. Sitaki kushika ila nataka wewe kama wewe ujiongoze au ukifanya. Nimefurahi kuona umechukua kweli. Kwa hiyo ndio maana nimesema nataka nikuchallenge. Ya, nataka umpe faida yule mteja yule anayetazama. Asije akanunua rozari akaichukulia kama rozari. Mpe faida na mpe vifungu vyake na umuhimu wake rozari.
Hapo utakuwa Okay, rozari kama rozari, rozari ni cheni ambayo yaani kwa uhalisia ni kama cheni, kwa uhalisia ni kama ila Juma mwanangu mimi.
Ya.
Eti rozari ni
Kama mnavyosikia kasema yeye hajasomea rozari na ni Mkristo sasa na miaka zaidi ya 50 si 20. Anasema rozari ya juu. Astaghfirullah razim. Kwa mimi binafsi sielewi makubwa sana kuhusiana na hii kitu rozari kwa sababu imani yangu au dini yangu haina kitu kama hicho.
Chukulia pointi.
Yeah. Lakini kitu ambacho ninaelewa, rozari hii inatia urahisi katika pale ambapo unatia nadhani ni sala, eh?
Ndio.
Ya, unapotia sala zako inakutia urahisi na inakutia uwepesi wa kukumbuka zile dua zako ambazo unakuwa umezitamka. Ya. Au unasemaje na lingine ambalo utakuwa umeliwaza?
Oh, rozari kama rozari, rozari ni moja ambayo ya kitu ambacho Wakristo wengi huwa wanatumia kusalia katika maombi yani.
Na pia kitu cha kuongezea jamani, rozari ni kitu cha muhimu sana sana sana. Pindi unapoenda kanisani usiende mikono wazi, eh? Usiende kwamba kama mnavyomsikia anasema kaswali kangu kagumu na ni Mkristo, ila sitaki kuliongelea. Sitaki kuliongelea hilo, lakini rozari ni kitu cha msingi sana ambacho inabidi uwe nacho. Kama ambavyo ukienda kanisani unapokumbuka Biblia yako, basi pia na rozari ni muhimu pia. Na usihangaike kwamba rozari nitazitoa wapi, rozari nitazitoa wapi, rozari hazipatikani. Naomba kaka hapa waelekeze rozari mtazitoa wapi.
Oh, rozari kwa wale wenye hitaji wa rozari ziko dukani kwetu, tupo Kariakoo, mtaa Kongo na Aggrey. Duka letu linaitwa Focus Jewels. Ukiona hii nembo popote ulipo jue ni Focus Jewels.
Kama ulivyomsikia kaka, tunapatikana Kariakoo, makutano ya Kongo na Aggrey. Na kama utakuwa sio ni mgeni au mihitaji na kuchanganya, tuna namba pia za ofisi ambayo ni 07 480 187 45. Ya, na kaka hapa namba nyingine ambayo ipo ya ofisi.
Hiyo hiyo 0785 981 934 ndio namba yetu ya dukani ya Telemana.
Ya, karibuni sana wateja wetu, tunawapenda sana. Focus Jewel, Home of Jewel, Home of Jewels.
Home of Jewels.
Unga unga tu, hii video yenyewe mchongo hii.